Bwana wetu Yesu Kristo angazaye macho ya mioyo yetu kujua tumaini la mwito wetu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alianza kuwaonya wafuasi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupatwa na mateso mengi kwa wazee, makuhani wakuu na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua upande, akaanza kumuonya na kusema, Mungu akurehemu Bwana, hayo hayatakupata hasha. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo katika njia yangu, kwa maana mawazo yako si ya Mungu, bali ni ya kibinadamu. Baada ya hayo, Yesu akawaambia wafuasi wake, mtu akitaka kuwa mfuasi wangu, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa maana mtu akitaka kusalimisha nafsi yake ataipoteza, lakini mtu apotezaye nafsi yake kwa ajili yangu ataipata. Kwani yamfaa mtu nini akipata dunia yote na kupoteza nafsi yake? Au mtu atoe nini aifidie nafsi yake? Kwa maana mwana wa mtu atakuja katika ufalme wa Baba yake pamoja na malaika wake. Hapo atamlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Injili ya Bwana. Hamjambo watu wa Mungu. Hamjambo tena. Leo katika Jumapili hii ya 22 ya mwaka wa kanisa, mwaka wa kawaida, Kristu anatualika tuwe na imani kwake. Na ile mwasho wa imani ambayo iliwekwa ndani yetu katika ubatizo ama kupitia kwa ubatizo wetu, ni lazima tuendelee kuishikilia na tuifanyie kazi kutukuza jina la Mungu wetu. Katika somo la kwanza tunaona Nabii Isaya, nabii ambaye alichaguliwa na Mwenyezi Mungu kuhubiri Injili. Yeremia alichaguliwa na Mungu kuzungumza ama kuzungumzia watu wake wa Israeli ambao wakati huo walianza kupotoka na kufanya mambo yasiyo ya kimungu. Naye alijitolea kwa nguvu akazungumza na akahubiri habari njema, lakini haya yalimletea shida. Nimesema mara si moja kwa wale ambao wamepata ruhusa ya kutangamana nami kwamba ukitaka kuchukiwa zaidi na ulimwengu huu, Na hata marafiki na wana wa familia, waambie ukweli, waambie ukweli. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia anasimama katika ukweli, anakashifu mabaya yaliyokuwa katika jamii yake kwa wakati huo. Naye alikuwa anahubiri. Kumbuka alikuwa anahubiri habari njema mnamo mwaka wa 500, kati ya mwaka 580 na 528 kabla ya ujio wa Kristo. Alihubiri habari njema, alizungumza ukweli, lakini haya yalimletea shida. Alichukizwa na wengi kwa sababu ya kuambia watu ukweli. Na leo hii anamlilia Mungu, anasema, wewe ulinishawishi nami nikashawishika wakati ulikuwa unaniita kuhubiri habari njema. Nimekuja, nimesimama kwa jina lako, nimewaambia watu mambo yale ambayo yanafaa wafanye, lakini sasa wananichekelea. Mimi sasa ni kama I'm giving up. Sitazungumza kwa jina hilo tena. Lakini somo linatukumbusha tena, baada ya nabii Yeremia kusema haya, alijirudia mwenyewe akasema ule moto uliokuwa ndani yake na mifupani mwake haingemruhusu kukata tamaa. Alizidi kuzungumza ukweli na aliambia watu ukweli. Na leo hii tunaishi katika ulimwengu ambao uongo umekita mizizi, na haya tunayaona katika masomo yetu ya leo na yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu. Tunaona katika somo la kwanza Nabii Yeremia anazungumza ukweli, anakashifu zile zote ambazo hazikuwa za halali wakati wake. Na ninasema katika nchi yetu, katika jamii yetu hii leo, tumekuwa na uongo mwingi. And how does that uongo manifest itself? It manifests itself in what we call the prosperity gospel. Katika somo la Injili tunaona Jumapili iliyopita Yesu aliulizwa swali kwa wanafunzi wake, naye Petro peke yake ndiyo aliweza kujibu swali hilo, na Mungu ama Kristu alimpongeza kwa kusema hayo. Kasema, damu na nyama haikufunulia hayo, lakini Baba yangu aliye mbinguni. Na leo hii anamwambia, rudi nyuma yangu nani? Shetani. Kumaanisha kwamba hao ambao walikuwa wanamfuata Kristu, ambao walikuwa wanafunzi wake, kwanza na Petro mwenyewe, hawakuwa wanamuelewa Kristu vizuri. Sababu leo hii Kristu amemuita Petro na wengine, anawaambia ni lazima mwana wa mtu aende Yerusalemu, ateswe, auawe, na siku ya tatu afanye nini? Afufuke. Lakini Paulo, huyu mtumishi wa Mungu, Petro na wengine hawakutaka kusikia kuhusu mateso. Ndio maana Petro anamuita kando, anamwambia, Bwana, haya hayatakupata kamwe. Na Kristu anajua kabisa yale ambayo yanaenda kutukia, na anawaambia, he is preparing them to know. In other words, he was catechizing them. Kama wangekuwa katika jimbo letu la Ngong wakati huu ambapo tunazungumza kuhusu catechesis, alikuwa anawafunza waweze kumwelewa na kumtambua yeye ni nani na atakomboa ulimwengu kwa njia gani. Na Petro anasema hapana, haya hayatakutokeza, hayatakufanyikia. Ndio maana Kristo anamuita, anamwambia kando, rudi nyuma yangu shetani. Sio kwamba Petro ni shetani, lakini anamwambia kwamba anakuwa kizuizi kwa yale ambayo Mungu amekusudia. Ndio maana anamwambia ampishe njia, yale ambayo yasiyo ya kimungu yampishe Kristo njia, ili aweze kutimiza yale ambayo Mungu amemtuma ulimwenguni kufanya. Na ukiangalia katika somo la Injili, Petro kumwambia Kristo kwamba hii mambo ya msalaba na mateso haitakufikia, hii imekita mzizi katika jamii yetu hii leo, what I refer to as prosperity gospel, injili ya utajiri. Na wengi wamepotea kwa sababu hiyo. Ni uongo wa hali ya juu, ni uongo wa hali ya juu. Msalaba ipo katika msingi wa imani yetu kama Wakristo, katika msingi wa Ukristo wetu. You remove the cross from Christianity, then it ceases to be Christianity anymore, because The Christian faith is built at the foot of the cross. The cross is at the center of what we believe. And by Petro kusema kwamba haya hayatakufanyikia, nalinganisha na yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu wetu wa leo hii. Watu wameenda katika what we call the prosperity gospel. This prosperity gospel is a grand illusion and a great deception which has swept many away from the path of truth. It has swept many away. Kwa sababu watu wengi wameenda kwa njia hii. Recently we've heard of what happened in Shakahola and all that. And why were people going there? It's because they were promised riches. They were promised what they wanted. The cross was removed at the center of what Christianity is supposed to be. Wakati unatoa unaondoa msalaba, basi hiyo tena sio Ukristo, sio Ukristo. Inakuwa kitu kingine ambayo siwezi elewa ni nini. And you saw this prosperity gospel teaches that that which is only pleasant is worth looking for. Mazuri, utajiri na haya yote, haya ndiyo mafunzo ya injili hii ya hawa watu wengine, na wengi wameendea hiyo. Na sasa unauliza, je, msalaba iko wapi? Yesu leo hii anatuambia lazima tuambatane naye hadi Yerusalemu, tuteseke naye, tuuawe naye, na baadaye tufufuke naye. Hiyo ndiyo imani yetu kama Wakristo, haswa Wakristo wa Katoliki. The kind of this new kind of religion is different from the religion of Christ, because such a crossless enterprise is not Christianity. As I've said, it is becoming a crossless Christianity. It is not Christianity. The cross is at the center, and we have to embrace the cross. Nimewaambia Wakristo wangu mara mingi kwamba hata wakati wa changamoto, huo ndio wakati wa kumwomba Mungu zaidi, sio wakati wa kuanza kutafuta suluhu kando na Mungu. Lazima Mungu atupe suluhu. Na nimesema tena mara si moja kwamba sio kwamba wakati ambapo tunamuomba Mungu, Mungu aje atuondolee dhambi zetu, atuondolee changamoto yote na tuwe na maisha mazuri. La, ombi letu iwe ni kwamba Mungu, hata katika changamoto zangu nipe nguvu niweze kupitia haya kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. That is what we should pray for. And that is how our prayer should be formulated. Sio tu kusema niondolee, nataka hiki na kile. No, the cross is at the center. The cross is at the center. Lazima tuzingatie kwamba Kristo aliukomboa ulimwengu kwa njia ya msalaba. Na ikiwa sisi kwa kweli ni Wakristo, lazima pia we have to embrace the cross. Lazima tupitie changamoto ili tuweze kushiriki ama kushirikiana pamoja na Kristo. Sacrifice is at the center of our Christianity. Lazima tujitolee pia sadaka. Kristo alijitoa sadaka msalabani, akafa kwa sababu ya ulimwengu huu. Sisi ni kina nani? Basi tunatoroka, ha? Tunatoroka msalaba. Lazima tubebe msalaba wetu na tumfate Mungu. Religion has become shallow. Why? It's because many have made no room for sacrifice. Many have made no room for sacrifice. And that is why religion has become so shallow. Watu hawataki msalaba, hawataki maisha magumu. We need soft things. Tunataka maisha rahisi. Hakuna maisha rahisi. Lazima tupitie changamoto. Na that is why Ukristo sasa unaanza kupoteza ladha. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaomba kuondoa nini? Kuondoa changamoto zile ambazo tunapitia katika maisha yetu. We cannot afford to do that as Christians. We have to walk the way of Christ. And these people teach the faithful that they have to serve God, and as they serve God, their way should be smooth. Life has to be easy. Hakuna kitu kama hiyo. Pokea, pokea, pokea nini? Aliyetoa nani?
One should be out of the equation. It is not Christianity. We have to work. We have to toil so that we gain. If we cannot do that, kama hatuwezi fanya hivyo, basi tunajidanganya, tunajidanganya. And this gospel that some of our brothers and sisters preach has become so successful. Why is it so successful? It's because they touch the vulnerable. It comes at the time of vulnerability. Wakati ambapo watu wana changamoto, wanatafuta suluhu, na ikiwa hawa watu hawajajisimamia vizuri katika msingi wa imani, wanaanza kuyumbayumba, na baadaye you die in Shakahola and the rest of other places because you are not grounded in faith. Mimi huwa nasema kama kweli sisi ni Wakristo, lazima tuelewe tunaamini nini, tunaabudu nini haswa kama Wakristo wa Katoliki. Ikiwa hatujasimama katika msingi wa imani na kuelewa imani yetu, inakuwa rahisi kuyumbayumba. When these prosperity gospels and everything come in, you give in cheaply because you are not grounded in faith. We have to be grounded in our faith. Lazima tuelewe imani yetu. And thanks be to God, in our diocese this time, we are in the year of catechesis. Na ni vizuri we take this seriously to relearn again our faith and pia kujipatia nguvu ya kuelewa kabisa imani yetu. Repetition is not useless. It even gives us more power to understand and to cherish it more. If we do that, then tutakuwa tumesimama katika msingi wa imani. Lakini ikiwa hatutafanya hivyo, changamoto kidogo ikija, unarusha mikono. You want to give up. But then Jeremiah could not give up in the first reading. Why? Because the word of God was grounded in him. Ilikuwa ndani ya damu yake na mifupa yake. And so he could not give up. He kept on pressing and he preached the gospel. Alihubiri habari njema. He told them the truth that they did not want to hear. And so today, so many people don't want to listen to the truth. Waambie mtu ukweli, basi anabadili sura. But some of us today have given up to that threat. Why? Because of friendships we have and all these kind of things, we fear to speak the truth for losing that, be it a friendship or whatever, but we need to remain in truth. Hata heri upoteze urafiki huo, lakini simama katika nini? Katika ukweli. We should never give up. We should never, never give up. And so Christ takes his time to teach us in the gospel. Anatufunza. Anaanza kwamba yeyote yule ambaye anataka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba na amfuate. Ajitwike msalaba na amfuate. Ikiwa hatutajitwika msalaba, basi we are not worthy to follow Christ. Our religion, our Christian religion is so paradoxical. Why? No cross, no crown, no pain, no gain, no death, no resurrection. And so who are we to remove the essential of faith? We have really to learn our faith every day. We need to ask God for the grace so that we are grounded in our faith to understand the ways of God, to understand the ways of God. And the more we get to understand the theology and the Christianity of the cross, the theology of the cross, then we will be very effective followers of Christ. Tukielewa theolojia ya msalaba, tutakuwa Wakristo wa karibu zaidi ambao wanamfuata Mungu kwa ukaribu. Ikiwa hatutaelewa msalaba, tutataka tu easy life, then there is no easy life. It is not there. It is not there and it cannot be. Lazima tumfate Mungu kwa karibu kwa njia ya msalaba. And we have to sacrifice. Sacrifice. The cross is at the center of what we believe. And so today, let us pray to God atusaidie ili tuweze kupitia changamoto yote ambayo maisha inatuletea kwa njia ya imani na kwa njia ya kumtukuza Mungu kwa hayo. Tumwalike atembee nasi kwa yale yote tunayoyapitia. Tusipofanya hivyo, tutajidanganya na tutajikuta mahali ambapo hatungependa kwenda. And so it is my prayer for all of us here today kwamba Mungu atuzidishie nguvu Ya kumjua zaidi na kumtumikia hata wakati wa changamoto. And you know, if you want to get someone haraka during the time of vulnerability, wakati anataka zaidi, anataka msaada zaidi, that is the time the person is so vulnerable to give into that. And let us ask God that He remains with us, He strengthens us wakati wa changamoto zetu, wakati we are so vulnerable. Tubaki katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu.
Sala kwa ajili ya kanisa. Mungu Mwenyezi, tunakuomba uliimarishe kanisa lako kwa imani na matumaini. Wajalie watumishi wako wote neema inayowatosha ili neno lako pande zote za ulimwenguni. E Bwana, twakuomba. Sala kwa ajili ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu, tunaiweka nchi yetu na changamoto tunazozipitia mikononi mwako. Wasaidie viongozi wetu waweze kujali matakwa ya wananchi wote. Wape pia hamu ya kupigania haki na amani. E Bwana, twakuomba. Sala kwa ajili ya familia. Mungu wa upendo, tunakushukuru kwa zawadi ya familia zetu. Tunakuomba utusaidie tuweze kuishi maisha yenye maadili mema, yenye usafi na yanayokubalika katika jamii. E Bwana, twakuomba. Sala kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Mungu wa upendo, na utukinge na maovu ya dunia hii. Tuliza mawimbi tunayokumbana nayo kila siku. Wajalie wagonjwa uponyaji, wasio na chakula shibe, na wajalie yatima, wajane wasio na nyumbani mahitaji yao ya kila siku. E Bwana, twakuomba. Sala kwa ajili ya roho za marehemu. Yesu mwema, tunakuomba upokee roho za ndugu zetu waliotutangulia kuja kwako na uangazie mwanga wa milele. E Bwana, twakuomba. Sala kwa ajili ya mwaka wa katekesi. Sala kwa ajili ya sinodi. Ewe Roho Mtakatifu, tunasimama mbele yako tunapojumuika pamoja katika jina lako. Tukiongozwa nawe peke yako, tunakukaribisha mioyoni mwetu. Tufundishe njia tunayopaswa kwenda na jinsi tunavyopaswa kuifuata. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usituache kamwe tulete machafuko. Usiruhusu kamwe ujinga utuongoze katika njia mbaya au ushawishi matendo yetu.
Tunakuomba utuunganishe ndani yako ili tupate kusafiri pamoja tukiuendea uzima wa milele, na tusaidie tusipotee kutoka katika njia ya ukweli na haki. Tunakuomba haya yote, wewe ambaye unafanya kazi kila mahali na kila wakati, katika umoja wa Baba na Mwana, milele na milele. Amina.
E Mungu uliye nguvu na makimbilio letu, uliye asili ya mema yote, usikilize sala za kanisa lako na utujalie ili hayo tunayokuomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, sadaka takatifu tunayokutolea ituletee daima baraka ya wokovu, ili jambo linalotendwa kwa fumbo likamilishwe ndani yetu kwa nguvu ya sadaka hii, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu ulichochaka, na kwa kutesa alijifuta kabisa dhambi zetu. Kwa kufufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele, na kwa kupaa huko kwako, e Mungu Baba, aliyafungulia malango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika watakatifu tunaimba utenzi wa sifa, tukisema kwa furaha bila mwisho.
Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru alikibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitoa kikombe, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Damu yake na sadaka ategemea daima chini ya Kristo. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristu. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Monika na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Yohane Obala, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Milele na milele. Amina. That's better. Na sasa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha tupeane amani ya Bwana.
Mungu wetu ni wa amani. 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 Mungu wetu ni wa amani.
Tazama, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Wema wako, e Bwana, ni mkubwa ajabu, unawekea wanaokuheshimu. Tuombe. E Bwana, sisi tuliolishwa mkate wa meza ya mbinguni, tunakuomba sana ili chakula hicho cha mapendo kitutie nguvu moyoni, hata tuhamasishwe kuwatumikia jirani zetu kwa ajili yako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni kwa matangazo ya leo ya Jumapili ya 22 mwaka A. Leo ni Jumapili la fungu la 10. Tunaalikwa wale wote ambao wamejiandaa pamoja na wale walitoa kupitia paybill ama till number wajongee wapate baraka. Paroko wa klero na baraza zima la parokia wangependa kuwashukuru wanaparokia wote kwa msaada wao wa ukarimu waliotoa kwa kanisa wakati wa kuidhimisha siku ya somo wetu Mtakatifu Monica Jumapili iliyopita. Mungu awazidishie baraka pamoja na wapendwa wenu. Tunakumbushwa wale wote waliochukua kadi za Bishop Luncheon kuwasilisha malipo yao kupitia ofisi ya parokia. Till number ni 9542 015 na baadaye waakilishe ujumbe wao katika ofisi ya parokia. Kamati ya fedha na maendeleo ya parokia ingependa kuwashukuru wanaparokia wote ambao wamejitolea kutoa ahadi zao kununua shamba la kanisa. Zoezi hili bado linaendelea na tunaomba tuendelee na kujiandikisha. Pia tunakumbusha wale wote walio hadi watimize ahadi zao za mwezi huu. Mungu azidi kuwabariki kwa ukarimu wenu wa kila mara. Kwaya ya Mtakatifu Gregori walizindua rasmi kanda yao ya kwanza Jumapili iliyopita. Wanatuomba sisi Wakristu tuwaunge mkono kwa kununua mkanda wao hapo nje ya kanisa. Mafundisho kwa watoto wachanga yameanza leo. Wale wote wangependa watoto wao wabatizwe wanaombwa wajiandikishe kupitia kwa jumuiya zao. Wenyekiti, makatibu na weka hazina wa jumuiya la Zone B watakuwa na mkutano wao tarehe 10 Jumapili ijayo baada ya misa ya pili katika ukumbi wa masista. Kutakuwa na mafunzo ya wiki 10 kwa wawakilishi wote wa CJPD, St. Vincent de Paul na Laudato Si kutoka jumuiya na vikundi vyote vya kanisa ili kuwezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Mafunzo yataanza leo kutokea hapo itakuwa mafunzo yataanza leo na itakuwa mara mbili kwa kila mwezi, kila Jumapili ya kwanza na ya mwisho ya mwezi, hapo Mtakatifu Yohana Mbatizaji Prison. Na hiyo mafunzo itakuwa inaanza saa 4 asubuhi hadi saa 9 jioni. Nao washiriki wanaombwa kuchangia shilingi 100 kwa ajili ya vinywaji wakati wa semina, na michango hii ipitishwe kwa kigango kwa vikundi husika. Ifikapo tarehe 30 mwezi huu, washirika wote watakuwa wamemaliza na kupewa vyeti baada ya kukamilika kwa mafunzo ya wiki 10. Wakongwe wote ambao wana umri wa miaka 70 na kwenda juu wanaombwa wafike kwenye ofisi ya DO hapo kesho na vitambulisho vyao na majina ya walezi wao. Tangazo la ndoa mara ya kwanza. Tunatangaza ndoa kati ya Felix Onyonka Nyasani na Lea Hilda Aloso Warimo. Felix ni mwanao John Mugaka Nyasani na Winfred Bochaberi Nyasani. Lea Hilda ni mwanae Habil Werimo Muhoro na Miriam Adera Odwol. Yeyote angekuwa na pingamizi kati ya hii ndoa anaomba amuone baba paroko. Misa hii imehudumiwa na Mtakatifu Gregori, tuwapongeze kwa makofi. Misa ya 4 itahudumiwa na familia na miito. Misa ya 5 itahudumiwa na kikundi cha media. Dominika ijayo, misa ya kwanza itahudumiwa na YCW, misa ya pili marafiki wa SMA, misa ya tatu shule ya Mtakatifu Monica, misa ya 4 youth, na misa ya 5 itahudumiwa na mama yetu wa huruma. Tupongeze padri wetu kwa kutuongoza kwa ibada. Tuwapongeze walimu wetu wa dini watoto misa kwa kutuongoza. Asante watoto misa, the sign language group, the lectors and our choir, tuwapongeze kwa makofi. Kwaya yetu leo imetembelewa na kwaya ya kutoka St. Peter's Clevers, tuwakaribishe kwa makofi.
Naomba mtakuwa na mkutano baada ya hii ibada pale kwa masista. Na asante nyinyi wote kwa kunisikiliza, mkuwe na Jumapili yenye mafanikio.
Amjambo watu wa Mungu. Kabla sijawaambia huyu padri mfupi ni nani, first things first, okay? Nina barua hapa ningependa kuwasomea. Na barua hii to the Catholic Women Association of Noonkopir Parish, to all women of goodwill. Reference or refer, revocation and reinstatement. Peace of our Lord Jesus Christ be with you all. Reference is made to my letter dated the 21st of April 2023, in which some restrictions were imposed on CWA Noonkopir Parish following repeated and observable unbecoming conduct prior to and during church the elections, among other issues of great concern. Having fulfilled the following medicinal directives that had been directed to acceptable church standards, that is, 1, not upholding the elections that had been rendered null and void due to observable and evident unbecoming behaviors concerning church elections. 2, outgoing leaders at all levels extending their stay in office while upholding integrity and seeing to it that proper elections are organized and that new office bearers are elected as per the diocesan policy of the Catholic Diocese of Ngong. 3, attending a directed spiritual retreat in which the nature, mission, and the future of CWA in Noonkopir Parish were to be discussed. 4, carrying out a credible church elections at all levels devoid of earlier confusion reigned through individual, earlier confusions, not officially repeating the parish in CWA activities beyond the parish if they noticed confusion reigned. Though individual CWA members were free to participate in extra parochial activities during the suspension. 6, working hard towards restoring the face of the church to CWA of Noonkopir Parish. Having complied to the above and after a sincere and remorseful manifestation through formal writing by the outgoing chairperson on behalf of the entire CWA fraternity, reference is made to the letter dated 22nd of August 2023. I hereby officially revoke the suspension earlier imposed and simultaneously reinstate CWA Noonkopir to their full functioning. I equally take this opportunity to hereby appreciate CWAs who embraced the measures with goodwill and worked hard towards restoring order and saving the face of CWA. To those who were scandalized by the events and walked away, we extend a welcoming hand. Come back and work together as a Catholic women in the spirit of synodality. Those who are yet to join, I urge you to make a godly decision and be part of the group in which, in word and action. Remember, we can only make things better from within and never from outside.
Asanteni sana kwa majitoleo na ukarimu wenu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Monica, somo wenu, Mungu awahifadhi na kuwajalia afya njema ya kimwili na ya kiroho siku zote. Mungu awabariki kwa wingi mnapolea na kutunza familia zenu kwa hali na mali jinsi alivyo Mtakatifu Monica. Wenu Padre Felix na Musonge Ongaka SMA, imetolewa Noonkopir Parish, Kitengela, tarehe 3 mwezi huu mwaka huu wa 2023 by your then parish priest and chaplain. Kina mama, mmesikia hiyo? Tafadhali sasa ni wakati wa kutembea pamoja kama kina mama na kukuza imani yetu. Na ombi langu kwenu kwamba mtashika imani na upuzi ndogo ndogo iwe kando, mambo iendelee mbele. Na kabla sijasema jina langu pia, kwa sababu ni mwaka wa katekesi katika jimbo letu, ningependa tu kuwahimiza kwamba padri ako na nafasi yake katika misa na Wakristu wako na nafasi yao katika misa.
Sifu Yesu Kristo.
Hivyo basi ni jukumu lenu na jukumu lako kama Mkristu kujibu misa vilivyo. Ikiwa ni wakati pia wa kupokea, kama ni mwili wa Kristu, padri anasema, ama shemasi ama katekesi anayesaidia kwa kuwashirikisha kwa mwili wa Kristu akisema mwili wa Kristu, unajibu amina with conviction, sio tu kukondoa macho ni kama umekuja kudai deni lako.
Sifu Yesu Kristo.
Yeah, that should not be the way. Okay. So this is the catechesis, and ni imani yetu lazima tushike vizuri. Lazima tushike vizuri. And let us be grounded in our faith. Tujibu misa na tuelewe tunajibu nini. Ukija sio tu kusema amina, no. Sema with a lot of conviction, meaning you understand what you are doing and you believe it is truly body and blood of Christ. Tumeelewana kufikia hapo? Sawa. Mtanisamehe, lakini hiyo ndiyo njia ambayo inabidi tutembee kama Wakristo. Na nikimalizia, mimi naitwa Father Felix Joya, Missionary Oblate of Mary Immaculate. Nafanya kazi kwa parokia ya Mtakatifu Paulo Kisaju, yule mtoto mliyemzaa miaka 10 zilizopita kule juu. Mimi ni msaidizi wa baba paroko huko na pia msimamizi wa kina mama. That's why ninaongea nikiangalia kina mama. Ha? Asanteni sana na Mungu awabariki. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.